Na baada tumeona hapa hiyo hiyo, baada ya kupata hii ajali ulipata pia misaada pia, ona ulienda pia India, ilikuwaje? Yani mpaka ikapata fursa hiyo ya kwenda India?
Baada sasa ya kushindikana hospitali Muhimbili, kwa hiyo ndo tukafanya mpango wa kwenda
Mm.
kufanya maarifa sasa, kuanza kuchangisha kwa jamaa na ndugu,
Mm.
ndio ikapatikana, nikapelekwa India.
Okay. Kwa ndugu wenyewe ndio walichanga kwa ujumla.
Of course, yeah.
Na ikapatikana, ilikuwa kiasi gani kwa ajili ya kwenda kupata matibabu India?
Nakumbuka kipindi kile ilikuwa kama dola 21,000 kama sikosei.
Mm. Mm. Na ilikuwaje sasa baada ya kufika India?
India nilipokelewa vizuri, hospitali inaitwa Saifee.
Mm.
Baada hapo alifanyia vipimo, kanipiga MRI, alafu wakaniambia tu yani tufanye haraka, tufanye operation kwa sababu ilikuwa imekaa vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka siku ya pili au tatu ndo nikafanyia operation huko kwa India.
Mm.
Nikawekewa vyuma kwenye shingo.
Mm.
Kwa hiyo ilisaidia kwa upande fulani, sauti yangu ilirudi katika hali ya kawaida,
Mm. Mm.
na lakini upande wa hisia ilikawa bado
Yaani hauhisi chochote bado?
ya haikurudi, na wao walitegemea hisia zitaanza kurudi, lakini pia waliniambia kuwa itaanza kurudi pole pole. Tangu kipindi hicho ilikuwa 2008 ya ndo imeenda India.
2008. Mm. Kwa hiyo baada ya hiyo alivyosema kwamba hisia zinaweza zikaanza kurudi polepole, kutokea hapo kuhisi tena kitu chochote?
Sikuhisi chochote,
Hata siku moja hujawahi wakati labda umelala ukahisi chochote?
hapana. Sana sana ilikuwa ganzi tu ndio inasumbua sana.
Mm.
Saa ingine unakuta hujui yani mwili umekaa vipi, yani viungo vyangu inakuwa sivihisi kabisa, sijui umekunjwa, umekunjuliwa, mkono umekaa vibaya, sijui.
Mm. Mm.
Naam.
Na tangu upate pia ajali yako, kwenye ndoto zako labda kuna chochote labda ambacho huwa unakiota unakiona?
Sometimes unajisahau, unaweza kuota we mzima, lakini ukiamka bado upo vile vile.
Mm.
Na nilikuwa najipa moyo kila siku, yani labda nikiamka kesho nitakuwa nimepona, hivyo hivyo.
Mm.
Najipa moyo, nasema baada ya wiki labda.
Mm.
Wiki ikipita nasema labda baada ya mwezi, hivyo hivyo.
Mm.
Baada ya miezi 6, lakini mwisho nikashukuru.
Mm.
Kasema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo aliamua kunipa haya maradhi, kwa hiyo na mimi nimeyapokea. Kwa hiyo yeye ndo atakayeweza kuamua lini atanirudishia uzima wangu.
Na nafasi yako Ahmed kwa Mwenyezi Mungu ikoje?
Alhamdulillah. Hii ajali ndio imenisababisha mimi nijue vizuri, nijue vizuri neema niliyokuwa nayo mwanzo. Unajua huwezi kuona kitu kina thamani sana mpaka ukikose. Ukishakosa ndo utajua thamani ya kile kitu. Usoni unafuta tu uso ukaona jambo la kawaida sana, lakini kumbe ni neema kubwa sana ulikuwa nayo, na unaweza ukaona ni jambo la kawaida kabisa, kila mtu anaweza kufanya, lakini ukikosa ndo unakuja kugundua kumbe nilikuwa na neema kubwa na nilikuwa naitumia tu kawaida.
Mm. Mm.
Lakini baada ya ajali ndo imenifundisha vitu vingi, kujitambua na kuelewa vitu vingi ambavyo ningekuwa mzima nisingeweza kuvisoma kikawaida.
Na tunafahamu wengine huwa ni usemi ambao umezoeleka pia sana. Unapopata pia matatizo, huenda ulikuwa na marafiki, huenda ulikuwa na ndugu, kuna wengine huwa wanaondoka. Inawezekana ulikuwa na marafiki wengi, ulikuwa na ndugu wengi. Je, bado wako pamoja na wewe Ahmed?
Yaani nashukuru marafiki zangu nilikuwa nao, kilichotutenganisha sisi labda maisha tu, kwa sababu baadhi ya rafiki zangu tayari washaoa na familia zao, lakini sasa imewatawanya, wengine wako mikoani, wengine wako nchi za nje.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru wakipata muda huwa wananipigia, tunaulizana, lakini kuna baadhi ambao Tumeshikana, yani mpaka kesho bado wananitembelea.
Mm. Mm. Na baada ya kurudi India sasa, Ahmed, ilikuwaje hapa Tanzania?
Nilishukuru kusema kweli, lakini nafsi yangu ilikuwa haikuridhika kukaa hivi hivi.
Mm.
Baada ya muda nilizidiwa kidogo, nikapelekwa KCMC.
Mm.
KCMC nikakutana na dokta aitwa Dr. Maya. Pale hapo hapo KCMC.
Mm.
Ndio baada ya kutibiwa, baada ya mwezi mmoja akanipa ushauri niende wapi? Ujerumani.
Mm.
Huenda kule wakafanya kitu, nikarudi katika hali yangu.
Na kwa nini alishauri Ujerumani na wakati wewe tayari ulishaenda India na ukarudi?
Yeye anasema Wajerumani wako vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo pia nahisi yeye alisoma huko kwa Ujerumani, na alinipa mpaka contact ya profesa ambaye anaitwa Doug Moskop,
Ah, okay. Mm.
hospitali inaitwa Vivantis ambaye iko Berlin.
Mm.
Kwa hiyo nilichukua contact zote na nilivyorudi nilikuwa sina njia yoyote ya kuanza kutafuta pesa ya kuenda huko Ujerumani.
Okay. Inaikawaje sasa? Na katika kama hivyo nazungumza Ahmed kwamba haukuwa na njia yoyote kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya kwenda Ujerumani. Ilikuwaje sasa?
Sasa ilibidi nikae na ndugu yangu
Mm.
nianze sasa kuandika story.
Mm.
Mimi nikawa nahadisia hii, yes of course, ndugu yangu kabisa.
Ni Mtanzania wewe ndugu yako? Mm.
Kwa hiyo tukakaa, nikaanza kuongea, yeye anaandika, naongea, yeye anaandika. Kwa hiyo tukatengeneza story ya kwanza, nikaelezea mpaka nilipofikia KCMC, nilivyoambiwa kuwa niende Ujerumani, lakini ndio hivyo, uwezo hamna.
Uwezo hamna.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilivyofanya nilipost kwenye Facebook.
Na ilikuwa ni story nzima ya maisha yako mpaka kilichokukuta.
Yes, story yote yani mpaka ajali, mpaka hospitali niliyoenda India nikarudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoposti kwenye Facebook, nilichukulia watu wataisoma tu na kujua historia yangu, lakini sikutegemea kama watu wataichukulia serious na wataweza kufanya kitu.
Mm.
Bahati nzuri ndo ikaanza kusambazwa ile story, watu wakawa wanatafuta njia sasa ya kutaka kuanza kutoa michango, na kipindi hicho hata hii namba ya simu nilikuwa sina. Ikabidi sasa nianze kufanya mambo ya Tigo Pesa, M-Pesa, nikafungua mpaka akaunti ya benki. Kwa hiyo sasa michango ikaanza.
Ikaanza kutolewa sasa.
Yes, na watu wakajitokeza, ikatimia lengo, nikafanikiwa kwenda Ujerumani.
Na kosti ya kwenda Ujerumani ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa inafanana na ile ya India ya dola 21,000 hivyo.
Ya India. Okay, kwa hiyo ulifanikiwa pia na kwenda Ujerumani.
Yes, nimefanikiwa.
Na ilikuwaje sasa Ujerumani ulipofika?
Baada ya kufika na wakaanza kufanya vipimo kama kawaida, wakaona kweli nishafanyia operation India.
Mm. Mm.
Wao walichosema kuwa hatuwezi kugusa tena pale palipokuwa tayari pashafanyiwa operation, na operation imefanywa vizuri India, na walinipa moyo kuwa ipo siku hisia zitarudi tu, maanake kila kitu kiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekaa kama siku 12 tu Ujerumani, wakaniruhusu nirudi.
Mm. Kwa kule walikuwa wanakupa matibabu gani sasa hao ulivyofika, kwa sababu wamezungumza hayo, hakukuwa tena na chochote kilichokuwa kikiendelea?
Yao walifanya juu chini kuangalia njia gani wataweza kunisaidia, lakini baada ya vipimo vyote ikaonekana yani haiwezekani kufanya chochote kwa kule Ujerumani.
Mm. Okay. Na hiyo ilikuwa 2011 sasa.
Na 2011.
Ah, okay.
Kwa hiyo walinishauri niende wapi, Switzerland, kwa ajili kuna hospitali kwa ajili ya kupata vifaa vya kuweza kunisaidia kutumia kama wheelchair na vitu vingine.
Mm.
Lakini nilivunjika moyo kiasi kikubwa kwa sababu nilitegemea Ujerumani wangeweza kufanya kitu kikubwa, yani angalau hata mkono ukaweza kufanya kazi.
Okay. Mm.
Lakini walivyoniambia haiwezekani, kwa hiyo nilikuwa sitaki tena hata kwenda hiyo hospitali ingine kwa ajili ya kupata hivyo vifaa.
Okay.
Kwa hiyo nikasema tuache nirudi nyumbani.
Okay. Kwa ukarudi Tanzania sasa.
Ya, nikarudi zangu Tanzania
Na ilikuwaje baada ya kurudi Tanzania tena?
na ilikuwa tunaendelea kuishi tu kawaida, mazoezi
Mm.
na yani kikawaida tu, nilikuwa nishashukuru.
Okay. Na ni nani Ahmed alikuwa akikusaidia, kwa sababu tunafahamu kwamba umelala kwa muda mrefu pia sana, na kunahitaji mtu wa ziada kuweza pia kukusaidia kuweza kukuinua kama hivyo ulikuwa umezungumza kule nyuma, ulishia pia kutoka vidonda kwa ajili pia kulala sana.
Ndio.
Ni nani hasa alikuwa akikusaidia?
Yani msaada mkubwa sana ni mamangu mzazi na ndugu zangu,
Okay.
ndio walikuwa bega kwa bega na mimi kunisaidia, kunigeuza, kuniogesha na yani vile vidonda vilivyokuwa nimepata vilipona kwenye mikono ya mamangu.
Mm. Mm.
Yani nashukuru mpaka sasa hivi sina kidonda hata kimoja.
Okay. Yaani unavyozungumza kwamba vilipona kwenye mikono ya mamako, kuna dawa ambazo ulizipewa ama ilikuwaje?
Ya, kuna dawa ambayo nilipewa India ndio ilinisaidia.
Okay. Na kila eneo ambalo huwa unaenda unaenda na mama yeye mwenyewe au kwamba yeye huwa haendi huko?
Hapana, mara nyingi hospitali zote nazoenda naenda na ndugu zangu wa kiume.
Okay. Na ulivyofika sasa Tanzania na ulisema kwamba baada ya hapo kawa tunafanya mazoezi ya hapa na pale, nini kilijiri tena?
Baada ya hapo sasa ndo nikaanza kufanya research kwenye internet, na hapo ilikuwa tayari mimi nishapata mashine ya kuweza kutumia mwenyewe,
Mm. Mm.
yani kutumia kompyuta kwa kutumia mdomo.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikaanza kufanya research mwenyewe kwenye internet kutafuta tiba ya maradhi haya.
Okay.
Ndio nikagundua sasa hivi kuna hii stem cell,
Okay.
kwa unaweza kupandikiza na mwili ukarudi katika hali ya kawaida.
Okay.
Ndio nikapata hospitali ambayo inaitwa Pohua International Hospital ambayo iko Beijing, China.
Mm. Mm. Na umelala kwa muda mrefu Ahmed, nafikiri nilikuuliza mara kwanza kuhusiana na swala la Mungu ana nafasi gani kwako, Mwenyezi Mungu ana nafasi gani pia kwako, na umepata fursa pia ya kutuelezea vipi kuhusiana na swala la ibada kwako, na umelala hapo muda mrefu ikoje?
Alhamdulillah, ibada naifanya vizuri sana tena kwa umakini zaidi kuliko hata vile nilivyokuwa mzima, kwa sababu hata kuswali inatosha akili yako ikiwa timamu.
Mm. Mm.
Sio lazima uswali kwa vitendo, lakini unaswali kwa ishara.
Mm. Mm.
Unakuwa unafanya ishara kama vile mzima.
Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua nia yangu
Mm.
na naamini swala zangu zinakubalika.
Okay.
Na
Umesema okay, sawa, tuendelee.
nafanya ibada vizuri, nashukuru
Okay.
kwa utulivu kuliko hata pale mwanzo ilivyokuwa.
Ulikata tamaa tena baada ya kutoka Ujerumani, umekuja Tanzania, unafanya mazoezi ya hapa na pale, nini kilifuata tena?
Ndio baada ya hapo kufanya research sasa ya kupata hiyo hospitali ingine
Mm.
ambayo iko China,
Okay.
ndio nikaanza tena kufanya Kufanya michango kupitia mitandao.
Mm.
Ndio nikajulisha watu na nikapata baadhi ya Wasamaria wakanisaidia kwenye baadhi ya magrupu mbalimbali. Kuna hawa wanaitwa Istiqama, kuna hii group inaitwa Toa Donge Lako la Mombasa,
Mm.
pia wamenisaidia alhamdulillah, na baadhi ya watu binafsi pia wametoa michango yao, wenye midogo mikubwa, nikafanikiwa
Mm.
kwenda mpaka China.
Mm.
Na China ni walichofanya ni sehemu niliyovunjika waliifungua upya kwenye shingo,
Mm. Mm.
ndio kuna mshipa walitoa kwenye mguu, ndio wakaweka sehemu hiyo ambayo imekatika kwenye uti wa mgongo kwenye sehemu ya shingo,
Mm.
afu wakarudishia zile pingili wakapandikiza hiyo stem cell. Na katika side effect ambayo waliniambia nitaipata, waliniambia tu nitapata maumivu ya kichwa
Mm.
kwenye baada ya siku 3, wengine wanasema wiki, itakuwa imepotea.
Mm.
Nikachukulia kawaida, maumivu ya kichwa huwa napata mara kwa mara,
Mm.
lakini yani sikutegemea maumivu ya kichwa nitakayopata yatakuwa makubwa mno.
Mm.
Yani baada ya operation sasa nishapata fahamu, nishatulia, sasa maumivu yakawa yanakuja makali mno mpaka macho na nikawa siwezi kufungua.
Mm.
Unajua mpaka mtu najuta kwa nini nimeenda kufanya hiyo operation.
Kwani
Ikawa sina jinsi, unavumilia mpaka mtu nashindwa kuongea.
na wao walikuwa wanasemaje? Maumivu ambayo ulikuwa unapata.
Walisema ya kuna dawa ambayo ilikuwa inanichoma ya maumivu, na hiyo waliniwekea kama sindano kwenye paja, ambayo maumivu yakizidi anakuja wanaichoma tu pale pale.
Mm. Mm. Yaani sehemu ile ambayo uliofanyiwa operation.
Ilikuwa tayari no, kwenye paja inaingia kwenye mshipa moja kwa moja dawa maumivu.
Ah, wanachoma kwenye paja.
Kwa hiyo baada ya muda maumivu yakapungua kidogo, lakini nikawa naendelea na vidonge vya maumivu.
Okay. Lakini uliwaambia wakati umefika China kwamba Ujerumani walikataa kukufanyia nani, kufanyia tena operation sehemu ambayo tayari wanasema iko sahihi na imefanyiwa vizuri operation.
Of course niliwaambia, lakini wao sasa Ujerumani walikuwa wanafanya tiba ya kawaida, walikuwa hawana hii stem cell kupandikiza.
Mm.
China ndo wakawa wanafanya hii stem cell.
Hizo za kupandikiza sasa.
Yes, kupandikiza seli sasa. Kwa hiyo ni tiba mbili tofauti.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaruhusiwa, nikarudi zangu Tanzania mpaka Tanga.
Tanzania tena. Okay.
Tanga na maumivu ya kichwa kawa bado yanaendelea kutokea, yaani kiasi kwamba mpaka nikawa nashindwa mpaka kula.
Mm.
Chakula kinakuja, naambia tulia kwanza, nataka dawa ya maumivu.
Mm.
Kwa kuna dawa ambazo zinanisaidia kuendelea kukausha kidonda kwa ndani, na nikawa nakula na dawa za maumivu.
Mm. Mm.
Sasa matokeo yake ikaenda mpaka nikawa sasa, yani fahamu ikawa inaanza kupotea polepole, nikawa nasahau mpaka majina ya vitu.
Mm.
Yani kwa usiku mmoja mpaka nikawa naongea na mama, naambia mbona siwezi kutaja kitu fulani, labda kusema glass, naiona ile pale lakini jina lake sijui.
Mm.
Nataka kusema TV, siwezi kusema TV,
Mm. Mm.
na naijua hii inaitwa TV lakini nasahau kabisa.
Mm.
Lakini Kitu ambacho kilikuwa kinanipa moyo na kujiona mimi bado niko sawa, nilikuwa najaribu kusoma Qur'ani. Je, nimesahau au naikumbuka bado? Lakini nikijaribu kusoma Qur'ani naikumbuka vizuri, sijaisahau. Lakini baadhi ya vitu nikitaka kutaja siwezi kabisa kukumbuka. Lakini kumbe hali yangu ilikuwa sio nzuri kabisa. Basi nilipopata usingizi, lakini ilikuwa sio usingizi, ilikuwa nimepoteza fahamu kabisa mpaka asubuhi. Na kawaida wakati wa kuogeshwa huwa nalalamika pole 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 pole, lakini sasa ilipofika asubuhi mama akawa anashangaa na ndugu zangu, silalamiki, nageuzwa huku nageuzwa, kumbe nishapoteza fahamu saa nyingi. Ndio wao sasa wakaanza kuhangaika sasa kumuita sasa mjomba na kuanza kufanya mawasiliano tena na hospitali ya China. Ndio wakawa na wasiwasi, wakasema labda tumpeleke sehemu yenye MRI tupime kama labda kuna infection imepanda kichwani. Bahati mbaya zaidi Tanga hamna MRI. Sijui kwa sasa hivi ya 2016 hamna MRI kabisa. Kwa hiyo ikabidi ichukuliwe ambulance. Hapo ni siku ya pili tena, na nisafirishwe mpaka wapi? Huko Dar es Salaam. Lakini kipindi hicho ikawa madaktari wa pale Tanga walijaribu kunisaidia, manake pia sukari ilikuwa imeshuka sana, na walikuwa wana wasiwasi nisije nikaingia katika koma. Ndio ikapigwa drip pale, ndo kidogo fahamu ikaanza kurudi, mara natambua, mara fahamu zinapotea. Baada hapo mara najiona nishaingizwa kwenye ambulance, na kwa sioni, lakini nasikia, nafahamu, najua. Kasafirishwa mpaka huku Dar es Salaam, kapimwa MRI vizuri na nikawa napewa chakula vizuri, na MRI baada ya kupima ikaonekana hamna infection yoyote iliyopanda, isipokuwa tu ni kuasili vizuri na zile dawa ndo zilizidi nguvu.
Okay.
Kwa baada ya kula vizuri na kuweza kulala vizuri, kwa hiyo fahamu ikarudi na naendelea vizuri na kichwa kikaacha kuuma kabisa.
Okay. Katika historia lakini katika mzunguko wote wa maisha yako haya ya kuumwa, Ahmed, kuna mtu anaitwa Karim Mohamed. Amehusikaje kwenye pati yoyote katika uumwaji wako?
Nashukuru kwa
Na yeye ni nani hasa?
ni katika wadau ambao pia walitolea katika ile group ya Donge Lako, Toa Donge Lako la Mombasa. Ni watu ambao pia wamejitahidi kuonyesha, yani kutaka kusaidia, na baadhi ya watu wengine pia wamejitolea, nashukuru. Yeah.
Na baada sasa tumeona kwamba ulishawahi kwenda China mara ya pili, kipindi ambacho ni cha mkuu wa mkoa hivyo.
Ndio.
Ilikuwaje hasa mpaka mkuu wa mkoa akakufikia wewe?
Ilivyoenda ile operation ya kwanza, baada ya muda nilikuwa natakiwa nirudi tena China kwa ajili ya kuendelea kupandikiza seli ili boost zaidi hisia. Na baada ya ile operation ya kwanza na kichwa kutulia na hisia ikaanza kurudi yani taratibu, kwa sababu nilikuwa sihisi baridi wala joto. Baadaye nikawa nahisi, na nilikuwa sitoki jasho. Baadaye baada ya hiyo stem cell nikawa natoka jasho, na baadhi ya muscles nikawa naanza Zinapata nguvu.
Mm.
Kwa ikabidi nirudi tena, na pia nilikuwa sina uwezo wa kurudi tena, maana gharama za China ni kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo kuna meli ilikuja kutoka China ya matibabu, na hii alikuwa anasimamia Makonda.
Mm.
Ndo nikafanya juu chini kuweza kukutana na Makonda, kuweza kuingia katika ile meli na kupata vipimo. Lakini bahati mbaya katika ile meli walikuwa hawezi kufanya chochote katika maradhi yangu. Kwa hiyo walichoshauri nirudi kule kule China niendelee kufanya ile ile stem cell.
Mm.
Kwa hiyo akanipa tu karatasi, Mheshimiwa Makonda akaichukua ile karatasi akaisoma. Kwa hiyo swala lote la kurudi mimi China alisimamia yeye. Nashukuru lilienda vizuri na nilifanikiwa kurudi tena.
Na vipi hali yako sasa baada ya kurudi China? Ni muda mrefu sana sasa hivi umepita. Vipi hali yako sasa? Unaionaje hali yako?
Alhamdulillah inazidi kupata improvement, kwa sababu kwa sasa hivi yani nilikuwa sijui choo kikitoka, lakini sasa hivi nasema choo kidogo kikitoka pia vile najua sasa hivi kinatoka, lakini bado sijaweza tu kucontrol, kuzuia au kutaka kitoke, lakini yani kuna hatua ambayo imeona
Mm. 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 Mm.
ya, alafu baadhi ya viungo joints hizi nasikia kama imekaa vibaya, maumivu
Mm.
nasikia kwa hiyo miguu yangu kwa ndani muscles nasikia, tumbo nasikia kwa ndani,
Mm. Mm. Mm.
na ukinigusa kwa nje bado hisia hazipo vizuri, lakini kwa ndani kila kitu sasa hivi viungo vyangu vyote najua viko vipi.
Mm. Okay. Ahmed, ni kitu gani unakimisi sana sasa hivi, kipindi kile ambacho ulikuwa na nguvu zako, una uwezo pia wa kusimama na kufanya, tangu uanze kukaa kitako sasa hivi, ni kitu gani unakimisi sana?
Kitu ambacho nakimisi sana,
Mm.
ambacho mwanzo nilikuwa labda nakifanyia mzaha, ni ibada tu.
Mm.
Umeona? Na yani kiukweli natamani nirudi kwa mzima na niendelee kufanya ibada kama inavyostahili, kwa sababu kitendo cha kuweza kufanya ibada kwa ishara tu, nafsi yangu naona kama hairidhiki.
Mm. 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 Mm.
Lakini natamani na mimi niweze kuingia msikitini na nikaweza kusujudu kama wenzangu wanavyosujudu.
Okay. Okay. Na ukiachana pia na Karim, mmoja wa watu ambao wamesimama nawe kwa muda mrefu pia sana na wameweza pia kusupport pia na wengine pia, lakini kuna Abbas Pila, ni nani hasa pia kwako?
Ndio. Ndio. Huyu ni rafiki yangu wa karibu sana ambayo pia alikuwa tunaishi naye pamoja Tanga tangu mimi niko mzima,
Mm.
na nashukuru bado yuko na mimi bega kwa bega.
Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa, Ahmed, una kipi cha kuambia Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi? Una kipi hasa labda unakihitaji pia Tanzania labda kusapoti, na kuna wengine nafikiri pia wanatamani kutaka kuja kukuona hawajui uko wapi pia, unawaambiaje?
Kwa sasa niko Dar es Salaam, niko Sinza Mori na kwenye apartment inaitwa Delina.
Mm.
Kwa Kwa hiyo mnakaribishwa kuja kunitembelea. Na katika vitu ambavyo labda navihitaji ni, najua katika maradhi haya dawa ndo ni changamoto kwangu, kwa sababu muscles huwa zinakaza sana, na vidonge ambavyo navitumia ni vingi vya aina nyingi, na vidonge vyenyewe ni ghali. Kidonge kimoja karibu shilingi 900 au 950. Na ukiangalia nakula asubuhi inaweza nikala viwili, mchana na jioni. Na pia kuna mazoezi ambayo nataka nifanyishwe na physiotherapist ambayo sina uwezo nayo, na kwa siku anachukua 30,000.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ndio siwezi kuvimudu.
Sasa watu wakitaka kukusaidia wanakupataje, Ahmed?
Wakitaka kunisaidia wanaweza kapitia katika, wanaweza kunipata katika namba yangu ya simu ambayo ni 0715681380, au katika page yangu ya Instagram, Facebook ambayo ni Ahmed_Albaiti, na Facebook ni hivyo hivyo Ahmed Albaiti.
Okay. Ahmed, sisi tukushukuru, lakini pia bado tunaungana na wewe kwa ajili ya kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu atafanikiwa, kwa sababu kama yeye ameweza kukupa uzima wa kuendelea kupumua mpaka sasa hivi, basi inawezekana siku moja akakuinua kutoka kitandani na ukasimama kama vile ulivyokuwa zamani.
Ndio. Okay, na kilichonileta huku Dar es Salaam ni nilipata infection kubwa ya mikojo ambayo ilisababisha mpaka figo yangu kufikia stage 3, maanake ilivimba kabisa na mikojo ilikuwa haitoki vizuri, na mpaka ikitoka inatoka kwa maumivu makali na damu inatoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimekuja huku nikahudumia vizuri na madaktari. Kwa hiyo figo nashukuru imerudi katika hali yake ya kawaida, na infection ndo naendelea kuitibu bado na niko vizuri. Lakini kitu kingine kilichotokea sasa hivi kwenye nyongo ndio kuna mawe ambayo hiyo pia inasababishia maumivu, lakini madaktari wameniambia kuwa hii mawe wengine wanaweza kukaa nayo mpaka miaka 20 isiyolete tabu kama hawapati maumivu, lakini mimi bado yananiletea maumivu. Hata kulala ubavu wa kushoto inakuwa ni maumivu makali, na mpaka ubavu wa kulia ndo sana maumivu makali, wa kushoto pia nasikia kwa mbali. Kwa hiyo bado, na kwa upande wa tumbo naona haliko sawa.
Na vipi kula, unakula lakini vizuri?
Kula najitahidi kula vizuri ya, lakini kwa upande wa tumbo naona haliko sawa.
Iko sawa.
Na haliko sawa kwa sababu maumivu kutwa hayaishi tumboni.
Okay. Chochote unachoweza pia kumwambia rais wetu wa Tanzania na jinsi gani sasa hivi anakuangalia pia na wewe?
Kama itawezekana tena nipelekwe hata India niende kufanya tena check up, waniangalie tena hizi muscles zangu, maanake zinakaza mno na natumia dawa nyingi sana ili kulainisha hizi muscles spasm. Kwa hiyo nitashukuru nikipata tena msaada wa kurudi China au kwenda India, maanake naona India kidogo gharama zao ni nafuu kuliko China. Nitashukuru viongozi wakijitokeza kunisaidia kama alivyojitokeza mkuu wa mkoa Makonda Na hata wengine kama wabunge, hata Mheshimiwa Rais akiliangalia hili jambo, na vile vile bila kumsahau waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu. Yani nikipata msaada wowote aweza kunisaidia nirudi tena hospitali.
Naitwa Monalisa Joseph Ndala, ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Nimeifahamu ICON takribani mwaka mmoja na imekuwa ina mchango mkubwa sana kwangu kwenye harakati zangu, na ilinisaidia sana wakati ninagombea udiwani uchaguzi mdogo huu uliopita wa mwezi wa 8 kata ya Kimara. Ingawa sikufikia hatua ya kupigiwa kura, lakini mwanzo mpaka mwisho nilikuwa pamoja na ICON. Naishukuru sana ICON na ninawakaribisha Watanzania wapenda maendeleo waje tumsapoti kijana mdogo Dani ambaye amejitoa kujiajiri kupitia online TV yake. Tuje tumsapoti kwa pamoja, tuongee naye, tumshauri, tumjaze maarifa mengi zaidi ili aweze kufika mbali zaidi anapopataka.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia ICON Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo ICON TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio ICON TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.